Naam, karibu kwa taarifa kamili mtazamaji. Mpatanishi mkuu Kofi Annan na rais mstaafu wa Tanzania Benjamin Mkapa wamekamilisha ziara yao ya kutathmini hali ya amani humu nchini.
Na basi hata hivyo, anavyoripoti Frank Otieno ni kwamba ikulu ya rais haikuwapa muda wawili hao kukutana na Rais Mwai Kibaki, jambo ambalo bila shaka ni la kushangaza.
Wakikamilisha ziara yao ya siku 5 humu nchini, katibu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan na rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin Mkapa walisema kwenye mkutano na vyombo vya habari kwamba mikutano baina yao na makundi kadhaa ilienda kama ilivyokusudiwa. Baada ya kukutana na Waziri Mkuu Raila Odinga, Annan anasema ratiba yao iliwahitaji kushauriana na Rais Mwai Kibaki, lakini ikulu ya rais iliwapa kisogo.
We were told he was out of the country and we may be able to see him today. So we woke up this morning expecting a confirmation of a meeting. We have not received that confirmation yet. We haven't seen him yet. I don't know. I'm leaving tonight. President Mkapa leaves this afternoon. And since we haven't heard, it's unlikely that his time and program will allow him to receive us. He's a busy man.
Annan na Mkapa walisema kwamba kwenye vikao vyao vya hapa na pale walihitajika kutoa mwanga juu ya ikiwa sheria inaruhusu washtakiwa wanaokabiliwa na kesi katika mahakama ya ICC wanastahili kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Matumaini yetu ni kwamba uamuzi utaweza kufikiwa na kwamba uamuzi huo utaheshimiwa kusudi tuende kwa amani na haki kwenye uchaguzi mkuu inshallah tarehe 4 mwezi Machi mwakani.
Swala kuu linalowahangaisha wanajopo hilo la upatanishi ni kuhusu amani nchini Kenya, wito ukitolewa kwa kila mmoja kuwajibika kudumisha amani hiyo. Kofi Annan anaondoka humu nchini baada ya kutoshauriana na Rais Mwai Kibaki. Hivyo basi yeye pamoja na Rais mstaafu Benjamin William Mkapa wanaondoka huku picha ikijionyesha kwamba Kenya bado haijaonyesha kujituma katika kutafuta suluhu ya kudumisha amani humu nchini, hususan wakati huu ambapo tunaingia katika kipindi cha uchaguzi mkuu. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.